بسم الله الرحمن الرحيم. اختبار لدارسي دروس اللغة العربية الجزء الأول في مركز الإمام مقبل-رحمه الله. Mtihani wa pili. Swali la kwanza anasema uktub maani alkalimati alatiyati bilarabiyya. Uktub maani alkalimati alatiyati bilarabiyya, andika maana ya maneno yanayofuata kwa Kiarabu. Uktub maani alkalimati alatiyati bilarabiyya, andika maana ya maneno yanayofuata kwa Kiarabu. Yaani wewe, mimi nimeandika maneno haya kwa Kiswahili, wewe kazi yako unatakiwa uyaandike uyapeleke kwenye Kiarabu, sawa eh? Na ni maneno ambayo tumeshayasoma. Ndugu wa kiume wa baba, ili swali jepesi. Ndugu wa kiume wa baba anaitwa nani kwa Kiarabu? Ammun, ammi. Ndugu wa kiume wa baba, awe ni mkubwa awe ni mdogo, anaitwa nani? Ammun, ammi. Sawa eh? Watu wanasema ami, lakini ni ammun. Sawa eh? Ndugu wa kike wa baba wa mama, afwan, ndugu wa kike wa mama nani anaitwa? Khala. Anaitwa khala, khalatun. Mjomba anaitwa khal, khalun. Sawa, kwa sababu ni ndugu wa kiume wa mama. Akiwa ni wa kike anaitwa khalatun. Yaani unaongeza tutaa pale. Khalun mjomba, khalatun mama mdogo au mama mkubwa. Mwingine ameandika ammatun. Ammatun ni shangazi. Ammun ndugu wa kiume wa baba, ammatun ndugu wa kike wa baba. Ukiamua kwenye upande wa mama ni khalun ndo mjomba, khalatun mama mdogo au mama mkubwa. Na hili tumelisoma darasani. Sasa sijajua watu wameghafilikaje, maana watu wengine wameandika ammatun. Ammatun ni shangazi. Tumefahamiana Musabe? Ammatun ni shangazi. Unazo kalamu ngapi? Ninazo kalamu 7. Tulisoma darasani kwamba ukitaka kuonyesha kwamba unamiliki vitu ambavyo havina akili utatumia inda, indaka, indi, indakum, indakunna. Umefahamiana eh? Ukiwa unaonyesha kwamba unamiliki au unavyo, sawa eh? Vitu ambavyo unavimiliki au unavyo vitu ambavyo havina akili, havina utambuzi, utatumia inda. Ikiwa vina utambuzi utatumia lamul milki, laka, lahu, laha. Tumefahamiana eh? Sasa hapo umeulizwa unazo kalamu ngapi? Ni swali. Ligeuza kwenda kwenye lugha ya Kiarabu, unazo kalamu ngapi? Ehe, kam qalaman indaka. Wengine wameandika kam qalaman laka. Sawa? Lakini kulingana na kile ambacho tumekusoma darasani, kam qalaman indaka ndio sahihi. Kam qalaman indaka. Baadhi ya watu wanaandika hivi, sijajua kam qalaman, yani tanwini ya kwenye mim, ile alifu ya tanwini haiandiki, anaandika hivi, tanwini tu iko hewani, mbele yake kuna alifu. Qalaman, lazima uweke alifu hapo. Yani hivi ni makosa, ni kosa hili. Unatakiwa uandike kam hivi, qalaman, na ndo pameandikwa hivyo kwenye kitabu. Sasa sijajua hii wameitoa wapi hii qalaman inayoandikwa namna hii. Hivi ndio sahihi, kam qalaman, sio hivi. Ndio maana mtu aloandika hivi nimemwekea kosa, aloandika hivi nimeandika ni kosa hivi. Kam qalaman indaka, una kalamu ngapi? Sawa eh? Ninazo kalamu 7. Tulisoma kanuni kwenye mambo ya idadi. Idadi ya kuanzia 3 mpaka 10, kanuni inasema al-adadu yukhalifu al-ma'dud. Idadi inakwenda kinyume na kinachohesabiwa. Kinachohesabiwa kikiwa ni cha kike, idadi yake itakuwa ni ya kiume. Kinachohesabiwa kikiwa ni cha kiume, idadi yake itakuwa ni ya kike. Kwa hiyo sasa wewe angalia hii idadi unayoisema hapa ni ya kike, hichi kinachohesabiwa hapa Ni cha kike au cha kiume? Ni qalam, si ndio eh? Ni cha kike au cha kiume? Cha kiume, si ndio eh? Ina maana idadi yake itakuwa ni ya kike. Vile vile tukasema kinachohesabiwa kuanzia 3 mpaka 10, sawa eh? Lazima kije kwenye lafudhi ya wingi, yani hakiwezi kuja kwenye lafudhi ya umoja. Kama hapa kwenye kuuliza. Kwenye kuuliza hapa imekuja kam qalaman, si ndio? Hii ni lafudhi ya umoja. Lakini kwenye jawabu kwa kuwa idadi yake ni 3 mpaka 10, basi inakuja kwenye lafudhi ya wingi, haiji kwenye lafudhi ya umoja. Ina maana qalam wingi wake ni aqlam. Ina maana utasema indi, hapa amesema nina kalamu saba, indi sab'atu aqlamin, indi sab'atu aqlamin. Kuna baadhi ya watu wameandika indi sab'atun aqlamun, sijajua hawakuwepo darasani au wameghafilika au ni uchache wa kufanya muraja. Sahihi ni indi, nazo mimi sab'atu aqlamin, kalamu saba. Niliwaambia kabisa, mojawapo ya vitu nilivyovitaja hivyo ambavyo nimetanguliza. Vile vile nikawaambia al-adadu wal ma'dud, idadi na kile ambacho kinachohesabiwa kwenye namba hizi kuanzia 3 mpaka 10 inakuwa ni mudhafu na mudhafu ilayhi, inakuwa ni mudhafu na mudhafu ilayhi. Ina maana aqlamin lazima iwe na tanwini mwisho, kasratain, aqlamin. Umefahamiana eh? Indi sab'atu aqlamin, ina maana hii sab'atu, sab'atu huwezi kusema sab'atun, ni makosa kwa sababu ni mudhafu. Tumefahamiana musabi? Una ndugu wa kike wangapi? Ninao 8. Una ndugu wa kike wangapi? Umeulizwa ndugu wa kike. Sawa eh? Ndugu zako yani dada zako. Ina maana utaulizwa kam ukhtan laka au indaka. Kam ukhtan laka, kwa sababu hawa ambao unauliziwa ni watu wenye akili zao, wenye utambuzi, wanajua. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo unatumia lamu milki, lamu ya umiliki. Kam ukhtan laka, una dada wangapi? Sawa eh? Ninao 8. Hao ambao unawatolea jawabu ni vitu vya kike, ni watu wenye jinsia ya kike. Ina maana kanuni inasema kwamba idadi inatakiwa iende kinyume na kile ambacho kinahesabiwa. Kwa kuwa hao ni vitu vya kike, ina maana idadi yake itakuwa ni ya kiume. Kwa hiyo utasema indi, utasema li thamani akhawatin, akhawatin, akhawatin. Mimi nina dada wangapi? Na dada 8. Li thamani akhawati, mimi nina dada 8. Swali la 5, ni nani yule kijana mdogo ambaye amekwenda darasani? Yule ni mwanafunzi. Tunarejea kwenye mambo ya majina ya kuashiria, tumeyasoma sana. Ni nani yule? Yule, yule, yule. Yule ni huyo ambaye unatumia lafudhi ya yule. Sawa. Yuko karibu, yuko mbali? Mbali. Ni Kiswahili fasaha, yule, si ndio? Yuko mbali, si ndio? Kwa hiyo unatumia jina la kuashiria la yule ambaye yuko mbali. Kijana. Niliulizwa, je, huyu ni wa kiume au wa kike? Naam. Niliulizwa kwamba je, huyo kijana ni wa kike au wa kiume? Wewe ukimfanya wa kike khairan, ukimfanya ni wa kiume khairi pia. Tumefahamiana eh? Wewe chagua tu. Ukimfanya wa kike basi ili mradi ulinde kanuni zile za kijana wa kike. Ukimfanya wa kiume basi linda kanuni za kijana wa kiume. Tumefahamiana eh? Mathalan tumjalie ni wa kiume. Ni nani yule kijana mdogo ambaye amekwenda darasani? Tumekubaliana kwamba ni wa kiume, si ndio eh? Na yule ni unamwashiria mtu ambaye yuko mbali. Kwa hiyo unasema man dhalika alfata. Alfata inajulikana kijana mdogo, lakini kuna wengine wameongezea man dhalika alfata as-saghir. Sawa, hamna neno. Min babil bayan, katika mlango wa kubainisha. Sawa eh? Lakini hata mtu aliandika man dhalika alfata au man dhalika alghulamu, sawa, kijana mdogo. Man dhalika alfata, As-saghiru alladhi dhahaba ila al-fasli, dhahaba ila al-fasli. Nani yule kijana ambaye mdogo ambaye amekwenda darasani? Tumefahamiana eh? Yule ni mwanafunzi. Dhalika talibun, dhalika talibun ndio jawabu lake. Dhalika talibun, yule ni mwanafunzi. Umefahamiana eh? Au mtu mwingine akisema huwa talibun, yeye ni mwanafunzi, sawa pia, hamna neno. Sentensi ina maana. Tumefahamiana mustadhi? Huyu akiwa ni wa kiume utasema hivyo. Lakini angekuwa ni wa kike, man tilka alfatatu as-saghiratu allati dhahabat ila alfasli, ungesema tilka talibatun, tilka talibatun, ingekuwa ni wa kike. Umefahamiana eh? Kwa hiyo ni uchaguzi wako, mfanye wa kike au mfanye wa kiume. Nadhani maswali hayo majibu yake yameeleweka. Swali la pili anasema iqra almithala wa kawwin jumalan ala ghirari, ay ala mithalihi. Soma mfano kisha uunde sentensi mbalimbali kwa mfano wake. Yani tusome mfano. Mfano nimeupa namba 1, anasema Aminatu muhandisatun. Amina ni muhandisi. Aminatu muhandisatun, Amina ni muhandisi. Alafu mkaandika Umaru muhandisun, Umar ni muhandisi. Yani mfano niliotoa kwa maana kinachozingatiwa hapa, unapomtolea habari mwanaume, basi habari yako ionyeshe huyu anaelezewa hapa ni mwanaume. Unapomtolea habari mwanamke, basi habari yako ionyeshe kwamba huyu anaelezewa hapa ni mwanaume, si ndio eh? Au ni wa kike. Yani habari iendane sambamba na kile ambacho inakielezea. Akiwa ni wa kike iendane sambamba na wa kike, akiwa ni wa kiume iendane sambamba na mwanaume. Au habari ikija imemuelezea mwanaume au mwanamke, basi kile kinachoelezewa ambacho utakijaza kiwe ni cha kike au cha kiume, yani kiendane sambamba na ile habari yake. Yani mubtada na habari lazima waendane sambamba. Haiwezekani ukamuelezea mwanaume kana kwamba unamuelezea mwanamke, au kinyume chake ukamuelezea mwanamke kana kwamba unamuelezea mwanaume. Yani mathalan ukisema Aminatu muhandisun, umekosea. Umefahamiana? Kwa sababu Amina ni mwanamke. Tumefahamiana? Kwa hiyo swali la pili anasema hiya sari'atun, yeye yuko kasi, yuko haraka. Hiya, yeye wa kike, sari'atun. Sasa nikaandika huwa, alafu nikaacha nafasi ujaze. Ina maana kama wa kike tumesema hiya sari'atun, mwanaume sema huwa sari'un. Tumefahamiana eh? Namba 3 anasema Fatima tu, alafu nikaweka nini? Nikaacha nafasi. Na swali linalofuata au mbele yake nikasema Aliyun kabirun, Ali ni mkubwa. Ina maana kama Ali amesifika kwa ukubwa, na Fatima utasema Fatima tu saghira tena kabiratun, Fatima tu kabiratun, sio kinyume, hatuko kwenye kinyume mashehe, sawa eh? Annafidhatu mughlaqatun, annafidhatu mughlaqatun, dirisha limefungwa au ni lenye kufungwa. Albabu mughlaqun, albabu mughlaqun, mlango umefungwa. As-sayyaratu wasikhatun, gari ni lichafu, gari ni lichafu. Alhisanu wasikhun, alhisanu wasikhun. Umefahamiana eh? Farasi ni mchafu. Swali la tatu anasema uktub adh-dhamair al-munfasila, uktub adh-dhamaira al-munfasilata as-sahihata, andika dhamiri zenye kujitegemea sahihi. Andika dhamiri zenye kujitegemea sahihi, ni zile dhamiri ambazo haziunganiki na kinginecho.
Mithali, mfano, huwa talibun, hiya talibatun, huwa talibun, huwa talibun, hiya talibatun. Tumefahamiana eh? Nimetoa huu ni mfano kwa maana huwa talibun, hiya talibatun. Haya, anta talibun, nafasi inajazaje? Anta talibun, nikaacha nafasi wazi hapo nikasema talibatun. Mwanaume utasema anta, wa kike na maana utasema anti talibatun. Antunna talibatun, nikaacha nafasi wazi hapo andika tullabun. Wanawake wanasema antunna, wanaume wanasemaje? Antum, antum tullabun. Dash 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 tullabun, hapo andika hunna talibatun. Unaandika hum tullabun, wao ni wanafunzi. Kwa maana sentensi ya kwanza inamuelezea mwanaume, sawa? Sentensi ya pili mwanamke. Umefahamiana? Kwa hiyo unatakiwa hizi sentensi uendane nazo kwa mpangilio huo. Namba 4 anasema ajib anil as'ilati al-atiyati musta'milan al-adad al-madhkura baina al-qausain. Jibu maswali yanayofuata hali ya kutumia idadi iliyotajwa baina ya mabano mawili. Yaani wewe unatakiwa utumie idadi iliyotajwa baina ya mabano mawili. Kam kitaban indaka, una vitabu vingapi? Hapo kaandika 6. Ina maana utakuwa ulete jawabu kwa kutumia hiyo namba 6. Kam kitaban indak, nasema indi sitatu kutubin. Indi sittatu kutubin, na vitabu 6. Kwa kufuata kanuni zile zile za al-adadu yukhalifu al-ma'dud, ni kanuni maarufu. Kam taliban fil fasli, kuna wanafunzi wangapi katika darasa? Namba 5, imeandika 5. Fil fasli au fihi, sawa, useme fil fasli au fihi, sawa, sababu fihi hiyo dhamiri ya hi inarudi kwenye nini? Al-fasl. Fihi khamsatu tullabin, kuna wanafunzi watano. Kam akhan laka ya Khalid, una ndugu wangapi ewe Khalid? Nikaandika 9. Ina maana sema li tis'atu ikhwatin, li tis'atu ikhwatin. Kam ukhtan laka, una dada wangapi? Nimeandika 4. Nasema li arba'u akhwat, so arba'u akhwatin. Kam tabibatan fi mustashfa alwilada, hapa ilikosewa, niliwaambia mrekebishe. Kam tabibatan fi mustashfa alwilada, kuna madaktari wangapi wa kike katika hospitali ya kujifungua, sawa eh? Ndoleba huko. 8. Fiha, fihi au fiha? Fiha au fi mustashfa alwilada thamani tabibatin. Tumefahamiana eh? Thamani tabibatin. Haya ndiyo marekebisho au masahihisho ya yale ambayo tumeyafanyia kazi siku mbili hizi. Tujitahidi inshallah yale ambayo tumeyakosea basi turekebishe na iwe ni funzo, kwa maana isitokee tena kwamba mtu haya haya yakitolewa tena wakosea, itakuwa ni shida na ni uzembe.